Lakini naenda kuolewa tu na yule yule wa kwanza. Nasema nipe mkono. Nipe mkono nikuombee neema. Mwingine nilimwombea benki. Nje ya benki watu wanapita, nikamshika mkono. Sha Mungu aliye hai awe pamoja nawe. Neema ya Kristo ikufunike. Mungu akaongoze njia zako na mapito yako. Nikamwachia yule binti mkono mtakatifu. Mkono mtakatifu. Binti mwingine alikuwa anafanya kazi Praise Power, alikuja kanisani wakati mtu anahubiri. Kawa analia pale, anasema Mungu niumbie huu moyo. Nikasema huyu anayesema Mungu niumbie huu moyo. Huyu ndio nitakayekuwa naye. Nikamwambia Lamsa, naomba namba yule binti nafahamiana. Akasema mimi katika eneo ambalo siwezi kuunganisha binti na kijana. Hiyo namba sina. Nikampigia HARRIS KAPIGA, yuko Clouds sasa hivi, moja ni mchungaji si mhubiri lakini pia mtangazaji. Mmoja wa watangazaji wanaojielewa. HARRIS KAPIGA anaweza kanisikiliza sasa hivi. Nimwambia naomba namba ya binti fulani kwa sababu alikuwa mtangazaji pale Praise Power. Harris akanipa ile namba. Nilipopiga nikasema mimi ni fulani. Sema ndio kaka. Nikamuuliza uko wapi? Akasema niko Tanga Lushoto. Yule binti anaweza kaa nakumbuka. Niko Tanga huko milimani. Nikasema it's okay. Mimi ni fulani, shida yangu ni 1 2 3. Akasema oh, thank you. Kaka, asante sana. Ona hata aina ya watu niliyokuwa na. Ona aina ya watu. Thank you. Asante sana kaka, asante. Lakini samahani, nina mchumba kaka. Na kwa bahati mbaya ndani ya mwezi huu wamekuja wanaume kama wewe zaidi ya watano. Nikasema Mungu akubariki sana, tulia mahali ulipo, acha nikuombee. Sio namuombea, kesho narudi kupiga simu, umenifikiriaje? Yaani naomba pale nakata mzizi wa fitina pale na namba nafuta pale. Sisi ni watu ambao the end of the day Mungu alikuwa anajua katika hali yoyote, pia na wewe usije ukaumia katika mwisho wa maisha yako, usije ukaumia kukawa kuna kuwepo na neema ya Mungu ya kukuongoza. Ng'ombe tu nyinyi, ng'ombe dume tu, dume tu kabisa. Kile ukiona kijike kimekuja, hata kama kimekonda kinaelekea kufa, unayo majike mengi mle ndani, umeshaka wakikufungulia tu mbio, unafika tu umerukia juu. Kama mjawahi kufuga ng'ombe dume au kwenda na ng'ombe kwa dume, ng'ombe tu wewe. Huyu ndio mke, huyu ndio mke, yaani huyu ndio, yaani huyu katika ndoto zangu zote na namna zote za kuthibitisha, huyu tu ndio Mungu aliyeniwekea. Mbali ng'ombe.
Vijana wanajaza
Huyo ni chaguo lako, aliumbwa kwa ajili yako. Pumbavu.
Alizaliwa kwa ajili
Alizaliwa kwa ajili yako. Gari la Japani likawa kwa ajili yako peke yako. Korokoro. Ngoja niwaambie moja spirit ngumu upande huu na upande huu. Hawa waliowahi kuzini na wanawake, hawa waliowahi kuzini na wanaume, hawa watakapokutana na mtu ambaye aliwahi kuzini naye ni vigumu kuchoropoka. Hilo mlijue. Hilo mlielewe. Hilo mlijue.
Ushaanza mimi mume wangu hajatulia, hajatulia. Wewe ulitulia, uliingia utafikiri mbwa. Uliingia utafikiri mbwa, utinuka kwa pingwini. Na ulipata joto. Sasa ni mbwa mnapata joto? Ni ng'ombe si mnapata joto? Wewe si ulipata joto? Hiyo ndio nitakuthibitishia. Hao waliowahi kuzini hao. Hao waliowahi kuzini hao. Hao wana wakati mgumu sana kumvuka mtu aliyewahi kuzini naye. Hasa ikiwa sasa hivi kabla hajaoa hajaolewa, anachojua kuzini dhambi na hakuna anapambana na kutokuzini ili nisitende dhambi. Unapoanza kuzini naye wewe, anaanza kukompea kati ya kuzini unakozini wewe na alikozini mwanzo. Alafu inaonekana wewe kuna kakitu ambako kidogo sio sawa. Unaona tu akili kila unapomuona mara nyingi, akili kuna mahali iko mbali. Cha kwanza anachofikiria, kwa nini yule nisingekuwa tu ndo ninge? Ndio maana najaribu kuambia, si umekuja hapa? Tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana, mwambie Bwana, futa diski yangu, futa. Futa, futa kila nilichokuwa nimesave, kila nilichokuwa nakitumaini, kila nilichokuwa ninajua ni lazima niwe nacho. Futa kichwani mwangu, futa moyoni mwangu, futa kwenye hisia zangu, futa katika jina la Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa uwezo, futa kwa neno lako Bwana. Mwambie Bwana, futa. Nitume neno lako linisafishe, nitume neno lako linitakase, nitume neno lako linioshe. Achilia hekima yako Bwana, achilia neno lako, nifute hisia chafu, nifute mawazo machafu, nifute ramani chafu. Inagubika mpaka mwanaume mwanamke, kijana anapokutazama anaona kabisa kilichokaa ndani yako. Ni kwa kiwango gani utakuwa chumvi ya ulimwengu, ni kwa kiwango gani utakuwa nuru ya ulimwengu, ili watu wapate kuyaona matendo yako mema, wamtukuze Baba aliye juu mbinguni. Haleluya! Heshima wataniona kweli mimi mwanamke, hapo heshima itapanda. Nitakapokuja kuolewa heshima itapanda, wataanza kuniheshimu. Sikia, kuanzia atakaye kuoa atakudharau, kuanzia atakaye kuoa na alimadamu aliyekuoa anakudharau, hakuna atakaye kuheshimu huku nje. Kuanzia atakaye kuoa atakudharau. Heshima ya Mungu ni wingi wa mambo mazuri aliyoyafanikisha. Hali kadhalika heshima ya mwanadamu yoyote aliyeko chini ya jua sasa ni uzuri wa mambo utakayoyafanya, hata kama wakati wa kufanya wewe haukuwa mzuri. Na nikuthibitishie jambo hili, wafanikishaji wa mambo ama wakati wa kufanikisha mambo, huwezi ukawa kwenye fashion, huwezi ukawa mzuri, huwezi ukaonekana wa maana. Mimi ni mbwa tunayetaka kazini uonekane mzuri, ni umbwa tu. Wakati wa kazi huhitaji uzuri, huhitaji fashion, huhitaji kuonekana mzuri. Pale kinatakiwa kitokee kitu kitakachoitoa jamii kwenye kitendawili fulani, kitakachoyatoa maisha yako kwenye Wanaanza kusherehekea matunda na matokeo ya kile ulichokifanya. Kuokoka ni kuweza, na ndio maana hata kama hujaweza tunakuja hapa kanisani ili akili yako iamshwe kwa lile neno la Mungu lililokuomba pale mwanzo. Akili yako iamshwe, tukwambie hutakiwi kubaki hapo, hutakiwi kuchukuliwa hivyo, hutakiwi kuendelea hivyo, hutakiwi kuonekana hivyo. Lazima iwe isivyo, kila kitu kibadilike. Ndio sababu ya kuja kanisani. Usiseme tunakuja kanisani hapa kama kusubiri Yesu atakavyorudi. Ama tunakuja kanisani hapa kwa sababu unajua tunasubiri giza si nini. Hamna, tunatafuta njia. Ndio maana mimi umeona tunakuja kanisani toka Jumatatu hadi Jumapili. Vipindi vya sadaka ni vile vile viwili tu, Jumatano na Jumapili. Ni tafsiri ya kwamba sisemi tukusanyie kanisani, tukusanye sadaka. Makanisa mengine yote yakiweka ibada za kila siku, ujue kaweka makusanyo ya kila siku, ujue anatafuta ulaji wa kila siku. Mimi kwa mwanadamu, mimi sitafuti fedha. Mimi kwa mwanadamu natafuta faida ya wewe ambayo familia yako, wazazi wako, dada zako, serikali yako, jamii yako itakuja kunufaika. Watakuja kusema asante Mungu kwa mtu yoyote aliyekuwa kiongozi wa mtu huyu, aliyekuwa mbele ya mtu huyu, aliyekuwa anaongoza maisha ya mtu huyu. Yesu asifiwe. Sasa uwepo hapa kila siku nakuwepo hapo, unanitolea macho utafikiri ya chura. Unanitolea macho leo utafikiri kipanya kimenasa kwenye mtego. Upo tu kila siku umetoa hivi. Umetoa utafikiri kipanya. Kipanya kijeuri kinapokuwa kinakulia vitu, lakini siku kinasa kwenye mtego unakuta kipole kinakuangalia kwa kajito, ka huruma. Ka huruma kwa kwamba nitoe, mimi ukinitoa siwezi kuleta shida tena. Mnakuwa utafikiri kipanya. Ukiwa tu unaondoka na kiseti chako, kuvutu, kuvutu. Na kimguu kimoja sawa na shida zako. Yaani hutoki na hisia zozote na hasira yoyote ya kwamba lazima matendo yangu yaangaze, nuru yangu iangaze, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo mema nishaambia, sio ya wazungu waliowaambia mema. Usiongee neno litakalomuuzi mtu. Hiyo usiongee neno, usiongee neno baya. Usiongee neno linaloleta hasara. Lakini wakati wa mambo kufanikiwa utatumia lugha ya aina yoyote mambo yafanikiwe. Mabaya ni kuharibu hata kama umetumia lugha nzuri. Na ndio maana malaya haitwi kafanya utumishi kwa Mungu kwa sababu amelia machozi kwa Mungu. Naona mimi silali usingizi, unanichanganya. Mimi nakupenda mpaka nitajinyonga. Haitwi anaenda mbinguni huyo. Lugha nzuri sio kuongea kwa kutia huruma. Nimesikia kama kuna katoto chako wachache wale pale. Kanasema nampenda yule wa njia pale nani? Nampenda John mpaka nitajiua. Pumbavu. Nije nikukuta hapo kanisani. Pumbavu. Pumbavu. Penda Yesu, penda matendo mema, penda kufanya mambo yanayoleta faida nyumbani kwa wazazi wako hapo. Penda matendo mema yanayoleta faida kwenye maisha yako. Unaona wewe, wanaume kwa wanawake wanakuonea shauku, wanakuonea shauku tena sio ili wakuoe, wajifunze tabia njema, wajifunze matendo mema, Sizunguki zunguki. Lakini Paulo anasema hata kama siko pamoja na mimi, roho yangu iko pamoja na nyie. Sembuse nyie ambao hata mnajiroga kunisikiliza na kunitazama hapa. Nakwambia katika jina la Yesu, pumbavu. Potelea mbali kama huwezi kumpenda Bwana Mungu wako. Potelea mbali. Nenda kwenye makanisa ya makahaba kule. Pumbavu. Kama kipo hapo mkifikishia taarifa. Mimi siamini katika mwanaume au mwanamke unayependa mme au mke kiwango cha kutaka kujinyonga na hata hujamuoa hata kumuoa. Na hata watu tunaowapenda hatuwapendi kwa sababu tunataka kuzini nao. Tunawapenda kwa sababu tunataka kuwaepusha na mabaya. Tunaumia wakipatwa na mabaya. Hatuwapendi kwa sababu tutazini nao au kulala nao kitanda kimoja. Nilikushika hapa, unasema napenda mpaka pa mwisho. Nasikia kuna kimbwa kimoja upande ukimwambia kijana, kilisema kwa hali yoyote utanioa.
Hapa hapa kambi kuu,
Kuna kimbwa huko.
kambi kuu. Ngoja nikizumu.
Kuna kimbwa huko kilimwambia kijana, kwa hali yoyote iwe vyovyote utanioa. Fomu itapitia kwangu, mtaona nitakavyoenda kumwoa. Taarifa yako ilinifikia.
Oh,
Taarifa yako ilinifikia. Mtaanzia kujibu. Mulianzia wapi kuambiana maneno haya?
nilikuwa natania tu.
Mulianzia wapi? Wakati nishakataza kijana na binti kukutana. Na hayo maneno ameleta kijana uliyemwambia.
Bwana warehemu. Aibu.
Pumbavu. Ndio maana naishi malaya malaya. Kwa sababu najua utakamilika ukija kuwa na kimbwa chenzie. Tutakuwa wakamilifu kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu. Hatui wakamilifu kwa sababu tumeoa au kuolewa na mtu aliyekuwa nimetazamia. Tutakuwa watakatifu kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ni mtakatifu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, hatui wakamilifu kwa sababu tumeoa au kuolewa na mtu tuliyekuwa tumetazamia. Tunakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yetu aliye juu mbinguni ni mkamilifu. Hili sio kanisa linalolea machawa wa wazungu, mijitu msiojielewa. Wakati wazungu wenyewe hawako hivyo. Mzungu mwanamke hapandi hadhi kwa sababu kaolewa na mwanaume. Ana hadhi akiwa nyumbani kwa baba yao, ana hadhi akiwa peke yake, ana hadhi akiajiriwa, ana hadhi hajaajiriwa, ana hadhi akijiajiri, ana hadhi akiwa anafanya biashara, ana hadhi. Alafu tunawaachia nyie elimu ya kishetani. Hakuna mwanaume atakaye kuheshimu. Alimada alijua utaheshimika kupitia yeye. Hakuna, hakuna. Nitoleni vimacho mtafikiri vipaka. Hakuna mwanamke atakaye kuheshimu. Alimada alishajua without zinaa huwezi kwenda. Yaani nje na zinaa, yaani wewe usiku na mchana, mimi ili tu kichwa hiki kiwe Kwenda speed na ibadani nianze, yaani ibadani nianze kuwa na nguvu za kuomba kwa nguvu kama Robert, nioe kwanza. My dear, hakuna mwanaume mwanamke atakaye kuheshimu alimada mulioa kwa sababu ya zinaa. Na ndio maana mnatupa kazi ngumu sana wanawake, kwanza kuambia hakuna mkamilifu mwanaume bora zaidi ya huyo, ni huyo huyo. Pambana umbadilishe, kwa sababu wewe mwenyewe zero. Unaanza kupambana na hivi na hivi, yaani mume wangu zero zero ta, yaani hamna kitu, hamna kitu. Sura hizi unapambana tunasema hii ndoa bila mimi kuwepo katikati hii. Mchungaji wa ndani anapiga makofi pale. Alhamdulillah. Yesu asifiwe. Mtu kuokoka, fanya, fanya, wewe fanya, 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 kama ni wanaume, kama ni wanawake. Yaani utakuwa na orodha hata wanawake 30, 40, 50, wote unaona hawa wote hawa ni maji mara moja. Alafu unaanza kuona hivi, mimi nilikuwa wa hadhi ya maji mara moja kwa hawa wote hawa? Sikuwa na hadhi hiyo. Nini? Wapate kuyaona matendo mema. Wameona matendo mema, wanamtukuza Baba aliye juu. Wote hawa ningetaka, wote hawa. Mimi naongea hayo, mimi ndio nilivyoishi. Mimi nilikuwa siishi kwa kubahatisha. Nyinyi mnaongea mnaangalia kwamba fomu nikiandika wewe utakataa. Mimi nilikuwa siamini kuna mwanamke anaweza kukataa. Hata angekuwa mke wa mtu. Jamani, nilihiti. Yaani nilihiti. Kiasi kwamba mwanamke yeyote, yeyote, mimi hakuna mwanamke aliyenikataa, hata aliyechumbiwa. Hata aliyechumbiwa, hakuna aliyenikataa. Haijalishi una cheo, wazazi wake wana uwezo kiasi gani, ana kazi kubwa kiasi gani. Akisikia huyo ni fulani, aliwahi kufanya kile, aliwahi kufanya pale, aliwahi kufanya pale, huwa anafanya kile, huwa anafanya kile, mpaka sasa hivi anafanya kile, anafanya kile. Anasema, we kaka, nina bahati kiasi gani? Nina bahati kiasi gani hadi wewe utake kunioa? Unisamehe kaka, nina mchumba. Mabinti wawili, mmoja alikuwa mtangazaji Praise Power, mwingine alikuwa mwalimu Katumba. Mabinti wawili walikuwa wamechumbiwa, walikuja kuongea mpaka mbele ya macho yangu, wakasema ni bahati ya aina gani? Ila kwa bahati mbaya sasa, aina ya mabinti, na ujue mimi nilikuwa na selecta kweli kweli. Maneno yao wenyewe wanasema, kaka, yani nikwambie tu, sijajua ni kwa jinsi gani. Mwezi huu tu wamekuja wanaume zaidi ya watano. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Wamekuja wanaume zaidi ya watano walio serious kama wewe. Lakini acha tu niolewe. Acha tu niolewe na yule ambaye nilikuwa nimekusudia. Sikia mwanaume, sikia wanaume mnakuwa wanaume wewe. Acha mbwa hizi, naangalia si wanaume. Acha mbwa hizi, unasema nisipomuoa yule, nisipomuoa yule nitakufa. Mbwa hizi, ng'ombe tu hizi. Acha mbwa hizi. Mimi unamkuta binti nasema nimepata ninaye mchumba tayari. Nasema piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Yuko binti alikuwa anaitwa Mary.
Nilisema nakuoa, ila ngoja tuchunguze tabia za kwangu, chunguza za kwako, chunguza na chunguza. Alipojua nimeenda kuchunguza tabia, nimejua kwanza mama amenikataza. Nikasema hata mimi nimeshajua tabia zako ni chafu. Pamoja nao piga magoti nikuombee. Akapiga magoti nikasema Mungu mlinde huyu binti. Kama kuna kitu nilikuwa nimetazama nikizani chema ndani yake, nacho hakimo, ninaomba ukakiweke hicho kitu, wengine waje wakione kule mbele. Sikia wewe, sio naenda hayo naombea pana watu, chumba cha binti Sinde pale. Naongea kwa hiyo binti anaweza kama nisikiza alikuwa PCG. Walakini mimi ninavyotamka nimeingia kwenye vyumba vya chumba cha binti peke yake anasoma sangu. Sinde pale njia panda hivi kuna nyumba fulani hapa. Chumba cha ndani binti yuko peke yake.
Sio kwa sasa.
Anaitwa Mele kwanza alikuwa makarasha kule, alikuwa mhubiri. Naongea haya naweza kuthibitisha. Siku niliongea naye pale sangu stendi barabarani. Nikasema lakini haya usizani kwamba mimi moja kwa moja umeshakuwa mchumba. Chunguza tabia zangu na chunguza za kwako. Alipojua nimeelekea kule alikotokea, nimeenda kujua tabia zake, nikasema samahani, nataka tuonane. Akasema njoo nyumbani. Mimi ndo maana nasemaga kuna vitu vingine sijui kama niliokoka au nini. Sijui kama nyie, huyu binti anaweza kuwathibitishia kama atakuja kuiona atawathibitishia. Anaitwa Mary, alikuwa mhubiri. Na mpaka sasa nikahubiri, kanazunguka zunguka sana hata na Wahindi. Hata ulimishauri alikuwa anamfahamu. Yule binti nilimfuata nyumbani alipopangishiwa na wazazi wake nyumba ya umeme, chumba kimoja, kitanda hicho hapa. Kitanda hicho hapa, alikaa kitandani, alikaa kwenye stuli. Shinde 2005.
Tutakuja Betha, tutakuja.
Nasikia? Nilikwenda nikasema, nikamtega swali, kuna chochote umechunguza juu yangu? Akasema hapana, nilichochunguza mama tu amenikataza. Nikasema asante sana, mimi nimechunguza, hunifai. Hunifai wewe kukuoa. Nimeshachunguza na akawa amejua. Nimekutana na Rukama ambaye alikuwa ni mchungaji, anamfahamu kule. Anafahamu tabia zake. Yule Rukama aliniambia, mimi nakwambia usizani nina wivu. Nenda haya, acha haya. Nenda kaulize tabia zake kwa wazazi wake na kwa ndugu zake, kaulize anafaa kuolewa huyu, watakwambia.
Mhubiri Meli.
Nilipoona yale nikasema inatosha. Mimi leo kuna vitu vyote tumechunguza, mama amenikataza. Nikasema mimi nimechunguza, nimeona tabia zako, siwezi kuishi na wewe. Kwa hiyo siongeza kaneno la kwamba mshawishi mama, mwambie sasa unaonaje? Amesema atarekebisha.
Wewe nitakufa nisipokuoa Meli.
Baada ya hapo nikamwambia piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Mungu uliye hai, ndani ya binti huyu kuna kitu nilikuwa nahisi nimekiona sawa sawa, lakini kumbe sio sawa sawa. Namwombea neema hicho kitu, namwombea neema hicho kitu ukipandikize. Mwanaume mwingine atakayekuja kutokea baadaye aje akikute kitu cha aina hiyo, aje akute makusudio mema ndani ya binti huyo, aje akute njia njema ndani ya binti huyo, katika jina la Yesu, amen. Na hiyo sio nilikaa dakika 10, saa moja. Yule binti shahidi, Sinde hiyo nyumba siku tukipita nitawaonyesha. Ukitoka lami njia panda ile Sinde pale, njia panda Sinde pale. Ukitoka lami, kwa sababu nyumba karibu 1, 2, 3, kuna nyumba upande huu. Unaingia unafika kama hapa ndio unaanza kuingia kwenye vyumba. Sio njia ya kwenda magereza, njia ya kuja Makunguru.
Baada ya Sangu, kituo cha Sangu hapa pana hii njia inayochepuka hapa Kiumbe. Unavyokuja Makunguru, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona geti, unaingia, alafu kule ndani ndo kuna vyumba kama hivi. Majeneza barabarani mbele kule. Hata walioko pale unaweza kuwa unajua kuna binti alikuwa anaitwa Mary. Aliishi. Nilikaa muda saa nzima. Ile amekaa chumba kimoja kitatu. Lile wazo wanaosemaga tamaa ya kijana inainuka kakaa na binti. Sijawahi kuiona hiyo tamaa mpaka leo hivi ninavyoongea. Sikuwahi kuiona. Sikuwahi kuiona.